It is a gift of the Lord.
Moyo uaminio ni kipawa cha Mungu.
A heart that believeth, a gift of God.
Bwana akanijaliwa kipawa hicho, hata kule kufa sikuoni.
The Lord enabled me that gift. I could not value death.
Haleluya!
Hallelujah.
Akanijalia kipawa hicho cha kuamini hivyo kwamba hakuniitia kufa na magonjwa ya laana, hakunitoa kwetu kule reserve nije nife hapa na magonjwa ya laana, nione mtu wa Mungu ndiye huyu afundisha ile kweli, tena nife na magonjwa ya laana?
He enabled me that gift to believe that way. That he never called me to die from the disease of a curse. He never took me from a village to come and die here from the disease of a curse. I see the servant of God here teaching the truth. Then I die from the disease of a curse.
Hapana, aliniita niwe na uzima kisha niwe nao tele.
No. He called me. I have life, and again I have it abundantly.
Nikaamini hivyo, nikaamini hivyo.
I believe that way. I believe that way.
Bwana akanijalia kipawa cha kuamini hivyo.
The Lord enabled me a gift to believe that way.
Haleluya!
Hallelujah.
Dhiki iko, usingizi sina, mwili hauna amani.
There's tribulation. I could not sleep. There's no peace in the body.
Mashetani wanasema wewe sema yote, lakini 2002 uitoboi ng'o, 2002 huingii.
The devil said, you speak all, but 2002, you won't cross over. 2002, you won't cross over. You won't get in.
Namwambia shetani kuingia 2002 au kutokuingia, hata wewe hujui.
I tell the devil, sing 2002 or not sing, you don't know.
Ajuaye ni Bwana Mungu,
Whoever knows is the Lord Jesus.
ajuaye ni Bwana Mungu.
Whoever knows is the Lord.
Wewe shetani hujui.
The devil, you don't know.
Usinitishe kwa jina la Yesu, toka mbele yangu.
Don't scare me. In the name of Jesus, get out of my front.
Bwana akanijalia kipawa hichi cha kuamini hivyo, cha kuwa na hakika hivyo.
The Lord enabled me that gift, believing that way and being certain that way.
Moyo huo akanijalia kuwa nao kwa rehema zake.
He enabled me to have that heart through his mercies.
Haya, walikuwa wamenikanyagia sitaingia 2002.
Okay then, they had stepped on me. I could not get to 2002.
Leo ni miaka 20 nimefika.
Today is 20 years past.
Haleluya!
Hallelujah.
Na walikuwa wanazungumza mashetani, wewe.
And they used to speak to me. The devil was telling me, you.
Na nikisikiza kweli huo mwili, ni kweli, ni useme ni kweli siingii, na usiingie kweli.
And should I feel my body? It's true. You could despair. And not to get to 2002 truly.
Haleluya!
Hallelujah.
Ukiri kweli kwamba mimi kweli sitaingia, na kweli nisiingie.
Confessing truly I won't get to 2002, and truly I failed too.
Maana kile ukiricho ndio utapata hicho hicho.
Because what you confess is what will receive.
Yale unayoyaungama ndio hayo yatakuja kwako.
What you say, what will come unto you.
Ukiwa na moyo uaminio mema, mema yatakuja kwako.
When you have a heart that believes in good, good things will come unto you.
Na ukiwa na kipawa cha moyo uaminio mabaya, mabaya ndio yatakuja kwako.
And when you have a gift of the heart that believes in evil, evil will come.
Lakini Bwana akanijalia moyo uaminio mema.
But the Lord enabled me a heart that believes in good.
Sikuitwa kufa na magonjwa ya laana.
I was never called to die from the city of a curse.
Haleluya!
Hallelujah.
Kipawa hicho cha moyo huo nikajaliwa kukiri hivi.
That gift, that heart, I was enabled to confess that way.
Lakini ukisikiza huo mwili na hicho kifua, ni useme mimi basi.
But should you feel the body and the chest? Okay. You'd say that is the end of me.
Aliyeroga aliroga na akafa.
Whoever bewitched me did, and he died.
Haleluya!
Hallelujah.
Lakini Bwana Mungu wa baba mwanzilishi akanijalia kipawa cha imani
But the Lord God of our founder father enabled me the gift of faith,
ambacho hicho hakuna awezaye kujitwalia mwenyewe ila Yesu Kristo peke yake ndiye awezaye kututia kuumbika hivyo.
that which there's no one can create for himself, but Jesus Christ only is the one who can create you that way.
Haleluya! Ikiwa alisema pasipo imani huwezi kumpendeza Mungu, basi ukimwomba Bwana, nijalie moyoni mwangu kipawa cha kukuamini wewe.
Hallelujah. If he said without faith, you can't please God. So when you pray to the Lord, enable me in my heart a gift to believe in you.
Moyo waaminio, moyo waaminio, moyo waaminio, maana kipawa hicho chatoka kwako wewe Bwana.
A heart that believeth. A heart that believeth. A heart that believeth. Because that gift comes from you, Lord.
Moyo waaminio ulio na hakika kwamba wewe Kristo Yesu Bwana wetu unaweza yote.
A heart that believeth, that is certain that you, Christ Jesus our Lord, you are able to do all.
Haleluya!
Hallelujah.
Atakuumbia Bwana Yesu, atakuumbia Bwana Yesu.
He'll create for you, the Lord Jesus. He'll create for you.
Haleluya!
Hallelujah.
Mama mmoja juzi akapiga simu, dada mmoja, sijui anapiga simu kutoka wapi.
One woman called the other day. I don't know from where.
Oh, pastor, namwambia ndio.
Okay, Pastor, I say yes.
Na dada wangu, hata si mtoto wake, dada yake
I have my sister, not her daughter, her sister.
amenipigia simu, mwanawe sijui ni wa miaka 3 amefunga choo wiki nzima,
She has called me, her son, I don't know, 3 years old, cannot relieve himself for around a week.
na kula nako amefunga, hali ni kilio tu kwenda mtoto huyu wiki nzima.
And he could not eat too. It's a crying forever, the whole week.
Sasa naomba umuombee.
Now, I pray, I ask you to pray for him.
Nikamuuliza, unaamini kwamba tukiomba kwa Mungu wa baba yetu mwanzilishi
I asked her, do you believe that when we pray to God of our founder father,
atafanya kwa imani yako wewe?
he'll make it happen through your own faith?
Maana ishara zinafuatana na wale waaminio.
Because the signs follow those who believe.
Akasema ninaamini,
She said, I believe.
maana huyo dada yangu amepiga simu
Because my sister has called
na anasikitika mwanawe wiki nzima mtoto hali
and she's so sad. The whole week the child could not eat.
haendi choo.
She could not relieve herself.
Na mambo kwenda choo ni kula.
Relieving herself, you need to eat.
Anasema basi ndio alikula ndio kikafunga.
Okay, fine. If we would have eaten, he ate, then he was locked to do.
Alikula ndio kikafunga. Sasa hiyo tumbo humo ndani ina haja na hazitoki
Now the stomach, the waist is there, but he could not get out.
tena. Kula nako ni tabu, kila kitiwacho hakiendi.
And again, eating too is a problem to him. Everything put in, he could not eat.
Mwana mdogo huyo, nikasikia kuhuzunika.
A very young child that way. I felt I'm so grieved.
Umeamini kwamba Yesu anaweza? Akasema ndio.
Do you believe that Jesus is able? She said yes.
Haya, funga macho, tutaomba kwa imani yako.
Now close your eyes. We'll pray through your own faith.
Tukaomba.
We prayed.
Sijui alikuwa mitaa gani, mimi sijui.
I don't know which village was she located.
Sasa kumuuliza unapiga simu kutoka wapi?
I didn't ask her location.
Haya, tukalala tukaamka.
Okay, then we slept and woke up.
Tulipoamka masaa fulani, sijui ni saa ngapi,
When we woke up, I don't know what time,
nikaona simu tena anapiga.
I saw a call again coming.
Bwana asifiwe.
Praise God.
Ah, asifiwe sana.
Okay, praise God so much.
Unanikumbuka? Naambia sikumbuki mimi.
Do you remember?
Ni wengi huwa wanapiga simu.
I say, I don't remember you.
Niyo niambie, ni mimi yule nikupigia simu jana, sijui ulikuwa usiku, kwamba na mwana wa dadangu
Many normally call me. Just tell me. I'm that woman called you yesterday. I don't know, was it at night? That my sister's son
hali hanywi wiki nzima,
could not eat or drink the whole week.
haendi haja wiki nzima, mwana anatapatapa.
And he could not relieve himself the whole week. A child is staggering.
Na ukasema tufunge macho, ukaomba.
And you said we close our eyes, you prayed.
Sasa anasema amepiga simu, ameamuka, haja ndio hiyo, nakula nakula.
Now then, she says she has called. The child has woken up, relieving himself. She can eat.
Mungu wa mwanzilishi amemfungua kwa jina la Yesu.
God of the founder has delivered him in the name of Jesus.
Ishara hizi zinafuatana na wale waaminio.
These signs follow those who believe.
Haleluya.
Hallelujah.
Wewe unasema enzi ya kupona imepita.
You said the era of healing was past.
Ishara zinafuatana na wale waaminio,
The signs follow those who believe.
wamwendeao wakiwa na hakika, wandugu wakiomba Bwana atafanya,
Those who go unto him certain. When brethren pray, the Lord will make it happen.
na hata si mwanawe ni wa dadake.
Not her daughter, but her sister's daughter.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. Hallelujah.
Sasa nikisikiza mambo kama hayo mimi napata moyo kabisa.
Now, when I listen to such issues, I really encourage myself.
Sivunjiki moyo, maana wewe hujapata.
I'm not discouraged because you don't receive.
Ninaamini Bwana anafanya kazi na waaminio.
I believe the Lord works with those who believe.
Haleluya.
Hallelujah.
Turudi tena hiyo Waebrania hiyo hiyo.
Let's go back to Hebrews.
Nina neno imani.
I have the word faith.
Na ukiona wewe ni shaka na hofu, mbona hujisikii uko salama?
And when you see it's doubt and fear, you don't feel yourself.
Je, huyu Mwokozi uko karibu naye?
The Savior, are you close to him?
Na kama uko karibu naye, kilichomfanya uwe mbali naye ni nini?
And if you are not close to him, what made you be far from him?
Ni dhambi gani umetenda hata imemfanya Bwana awe mbali na wewe?
Which sin have you committed? It has made the Lord to be far from you.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio unaona mtawala hatoki nje mpaka ahakikishe aambiwe usalama umeimarika.
That's why you see the ruler comes out when he's told the security is safe.
Sasa twende.
Now let's go.
Yeye hana hofu, haangalii huku na huku.
He doesn't have any fear. He doesn't look any side.
Amen.
Amen.
Maana usalama umeimarika.
Because the security is stable.
Anatembea bila wasiwasi.
He is walking without any worry.
Anaamini jeshi lake liko.
He believes in the army around him.
Kila kitengo cha usalama kiko hapa.
Every security department is here.
Na wewe mwenye wasiwasi na hofu, shida imekuja,
And you with worries and fear when problems come, you don't feel you're safe.
hujisikii uko salama. Haya, rudi nyuma polepole.
Now go back slowly.
Hujisikii Bwana aliye usalama wako na Mwokozi haiko karibu na wewe.
You don't feel the Lord, who is your safety and your savior, is not close to you.
Kwa nini?
Why?
Una uchungu na nani?
You are bitter to who?
Una vita na nani?
Whom are you fighting?
Maana penye makelele na vita na manunguniko, Yesu akae hapo, anakaa kando.
Because where there's clamor and murmuring, Jesus doesn't stay. He stays far.
Haleluya, hakai hapo.
Hallelujah. He doesn't abide there.
Ndio mimi hata Bwana aje kuniokoa.
That's why for the Lord to come and save me,
Disemba hiyo ya 2001 hiyo, mtumishi wa Mungu Mchungaji Musaidi alihubiri, alihubiri mpaka nikasikia moyoni mwangu kumeingia amani.
that December 2001, the servant of God, the shepherd of the Lord, preached. He really preached till I felt in my heart, peace has come in.
Na hiyo ndio ilikuwa silaha ya Mungu. Sasa
And that was the secret of God.
kule kuona mimi sipendelewi, sijui sina amani, watu Tetesha huku.
Feeling I'm not favored. I don't know, I don't have peace. People violate me here.
Nikasikia kwa mahubiri yake ya Disemba hiyo ya 2001, nikasikia moyo wangu umepata amani.
I felt through the preaching that December 2001, I felt my heart has got peace.
Sina neno na mtu.
I have nothing against anyone.
Niko na shida gani? Ni dhambi zangu.
Whichever problem I have is caused by my sins.
Ile mbona, kwa nini, imekuweje, imetoka.
Why and questions, how did it happen, has gone away.
Nikajisikia nina amani.
I felt I have peace.
Lakini vita hivyo vingekuja
But would the war come
na moyo wangu ni ule wa nyuma uliojaa mbona, kwa nini vita,
and my heart stained, full of questions and battles,
nisingekuweko.
okay, I could not be here.
Kwa hakika nisingekuweko.
I could not be here, surely.
Lakini Bwana akajua vita hivi vinakuja kwa ringa hivi, na bila silaha ni amani na watu wote.
But the Lord knew these battles come, and without a weapon, it is peace to all.
Bwana anafanya kazi penye moyo safi, kwenye amani na watu wote, si kwenye vita na manunguniko na malaumu na uchungu
The Lord works where there's an upright heart, where peace is with all people, not where battles, bitterness, and murmuring is, and despise, not esteeming other people better.
na dharau na kutohesabu wengine bora. Haleluya!
Hallelujah.
Mungu hapo hafanyi kazi, hata ukasemaje, anafanya kazi penye amani, panapohesabu wengine bora, penye kusamehe, penye kuachilia.
God doesn't work there. Whatever you say, He works where peace is, where people esteem each other better, where people forgive and pardon.
Haleluya!
Hallelujah.
Hapo ndipo Bwana anafanya kazi, amani na watu wote.
That is where the Lord will do the work. Peace with all.
Na hiyo roho Bwana akawa moyo wangu Disemba hiyo ukawa umeumbika safi,
And that spirit the Lord enabled me. My heart that December was created to be clean.
na vita ndio vikaja vile ambavyo havijakuweko, havijakuweko.
And that is when the war came intensively. They've not happened before.
Ndio mashetani wanasema
That's why the devil say,
ni Disemba hiyo 2001 Disemba, kuanzia tarehe 30 ilikuwa ni siku ya Jumapili.
that is December, 2001 December, from 31st, that was a Sunday.
Sitaisahau siku hiyo, hiyo siku sitaisahau maishani mwangu, maana ni siku ambayo kwa hakika niliona mkono wa Bwana ukinitoa mautini na kuniingiza uzimani.
I'll never forget that day. I'll never forget that day in my life. Because it's a day, surely I saw the hand of the Lord taking me out of death and getting me to life.
Kutoka siku hiyo mpaka kesho, moyo wangu uliumbika thabiti kuwa na hakika Yesu anakuja.
From that day even to my future, my heart was firm
Maana kwa hakika vita hivyo vilikuwa vikali.
because surely the war was very serious.
Haleluya!
Hallelujah.
Lakini Kristo Yesu kwa hakika ni yeye yule jana na leo na milele na milele na milele, hajabadilika.
But Christ Jesus, surely the same yesterday and today and forever and forever and ever. He hasn't changed.
Hajabadilika.
He hasn't changed.
Anafanya kazi na waaminio
He works with those who believe.
walio na hakika kwamba yeye yuko na huwapa thawabu wale wamtafutao.
Those who are certain that he is and he rewards those who seek him.
Waaminio wana hakika na mambo yatarajiwayo, mambo yasiyokuweko, lakini wao kwa imani wanaona wameyashika.
Those who believe, they are certain with things hoped for, things not present, but by faith they feel they have received.
Amen.
Amen.
Tusomee tena hiyo Waebrania yetu.
Read for us again in Hebrews.
Lakini pasipo imani haiwezekani kumpendeza, kwa maana mtu amwendaye Mungu lazima aamini kwamba yeye yuko na kwamba huwapa thawabu wale wamtafutao.
But without faith it is impossible to please him. For he that cometh to God must believe that he is, and that he is a rewarder of them that diligently seek him.
Haleluya.
Hallelujah.
Pasipo imani hupendezi Mungu.
Without faith you can't please God.
Maana unamwendea huko una shaka, umemwendea huko na wasiwasi,
Because you go to him with doubt. You go to him with the worries.
hata umeomba lakini tena una wasiwasi, sijui kama vimekuwa na mbona hapa panazidi kuuma hapa, na mbona hapa ndio panazidi.
You've prayed but still worried. I don't know whether it has happened. And why is this place still paining? Why do I still have pains?
Siku moja Bwana Yesu akaletewa mwana
One day the Lord Jesus, a son was brought before him
wa ndugu mmoja katika Biblia.
of one brother in the Bible.
Ameenda kwa wanafunzi hawakuweza.
He has gone to the disciples, they could not do anything.
Mwana anaanguka kifafa,
The son is falling down because of epilepsy, on fire in the waters.
kwa moto, kwa maji. Mpendwa yule akasema, mwanangu huyu nimempeleka kwa wanafunzi wako hawakuweza kumponya,
That beloved said, my son, I've taken to your disciple, they could not work out.
ndio nimemleta kwako wewe, ukiweza, ukiweza wewe nawe, maana sijui wewe nawe unaweza, lakini ukiweza neno lolote unisaidie nalo, maana wanafunzi hawakuweza hao.
That's how I brought you. If you are able, if you are able, Lord, because I don't know whether you're able to, but if you are able, whatever it is, have compassion to us. Because the disciples could not work out.
Sasa wewe nawe ukiweza, kama utaweza, shaka hiyo, ukiweza haya unisaidie neno lolote.
Now, you too, if you are able, that is. Doubt, if you are able, help me to go away.
Yesu akashangaa, mtu huyu amekuja kwangu tena na shaka, tena na wasiwasi.
Jesus was surprised, this person here. He has come to me with doubt. And I get is worried.
Amekuja kama kubahatisha.
He has come to guess.
Ikiwa mganga yule hakuweza na mtaalamu yule hakuweza, sasa wacha niende hao wa kuokoka kama itawezekana.
If the physician is not able, and that specialist was not able, now let me go to the saved ones if it is possible. No.
Ni uje kwake uwe na hakika Yesu atafanya.
You need to come unto him and be certain Jesus will do it.
Ndio unaona wahubiri
That's why preachers,
si haraka kuombea mtu, mpaka kwanza afundishe mtu.
it's not easy to pray for one. It's until he teaches you.
Lengo kuumbike kuamini ndani yako.
The idea is believing in you to be created. He testified to you, we had this problem and this problem and this problem.
Anakushuhudia kulikuwa na shida hii, kulikuwa na shida hii. Lengo ndani ya moyo wako kuumbike kuona, oh, ikiwa alifanya kwa dada huyo na alifanya kwa dada yule, na hata huyu mwenyewe alikuwa na shida hii akapona, uone hii shida yangu nayo, basi Yesu atafanya.
The idea in your heart, you should feel if he did to that sister, and he did to that sister, and himself he had the same problem, you see your problem too, so Jesus will work on it.
Kuumbike ile hakika ndani yako.
The certainty to be created in you.
Haya, tuombe sasa.
Then let's pray together.
Haleluya.
Hallelujah.
Tena anakushuhudia kinachoweza kuzuia mtu asione Mungu ni dhambi, ili kama kuna jambo lolote lile liwezalo kuzuia Mungu asifanye kazi, useme ile kweli,
Again, he testifies what can hinder you not to see God is sin. So that whenever there's anything that can hinder God to work, you say the truth
ili ndani mwako kuumbike ile hakika.
that in you, the certainty to be created.
Usione hii shida ni kubwa, umuone Yesu ni mkuu kuliko shida yako.
Don't value the problem. You see Jesus is mightier than your problem.
Umuone Bwana Yesu ni mkuu kuliko shida yako.
You see the Lord Jesus is mighty more than your problem.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio ukiombewa Bwana atafanya.
That's when you are prayed for, the Lord will make it happen.
Haleluya.
Hallelujah.
Hiyo ni tusomee hiyo hiyo.
Read for us.
Hapo hapo tu hapo.
Right there.
Somee 11 tena uje hapo juu moja.
11, then you come to Hebrews 11:1.
Basi imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Lakini pasipo imani haiwezekani kumpendeza, kwa maana mtu amwendeaye Mungu lazima aamini kwamba yeye yuko na kwamba huwapa thawabu wale wamtafutao.
Now faith is a substance of things hoped for, the evidence of things not seen. But without faith it is impossible to please him. For he that cometh to God must believe that he is, and that he is a rewarder of them that diligently seek him.
Imani ni kuwa na hakika na mambo yatarajiwayo, bayana ya mambo yasiyokuweko.
Faith is a substance of things hoped for, and evidence of things not seen.
Hayako, lakini unaamini nimeyashika kwa imani.
They are not there, but to believe you've held by faith.
Amani haiko, lakini unaamini Bwana Mungu aliyeniunganisha na mke huyu na mume huyu, hakuniunganisha niishi ni maisha ya huzuni.
No peace, but to believe the Lord God who joined me to this wife and this husband. He never joined us to live in sorrows.
Bwana atafanya, amani itakuja.
The Lord will make it happen. Peace will come.
Alafu unakaa katika maagizo ya Mungu, kutii, kupenda, kutii, kupenda, kuheshimu wazazi.
Then you abide in the status of the Lord Jesus. Being submissive and loving, being submissive and loving, honoring your parents, because sin is not only adultery or drunkenness.
Maana dhambi si zinaa tu au ulevi. Uchungu ni dhambi kubwa, ghadhabu ni dhambi kubwa, kudharau mwingine ni dhambi kubwa, sawa sawa kama zinaa tu, itakutenganisha na Mungu.
Bitterness is the greatest sin. Wrath is the greatest sin. Despising one is the greatest sin, like adultery. It will separate you from God.
Haleluya.
Hallelujah.
Uchungu ni dhambi kubwa, kutohesabu mwingine bora ni dhambi kubwa kama zinaa.
Bitterness is the greatest sin. Not esteeming one better is greatest sin, like adultery.
Na wengi mnahesabu kama ni zinaa.
And many,
Niliungama
you feel like you confessed all the adultery.
kutokuheshimu wazazi, laana hizo niliungama.
You confessed not honoring the parents because I confessed all that.
Lakini je, una amani na jirani yako?
But now, do you have peace with your neighbor?
Maana yeye alisema usizini, ndiye aliyesema penda ndugu.
Because he said, don't commit adultery. It's the same person who said, love your brethren.
Hesabu mwingine kuwa bora kuliko nafsi yako.
Esteem one to be better than your own soul.
Haleluya.
Hallelujah.
Iwapo hukuzini, lakini hapa huna mwingine unayemuita bora, mtu wa dharau, basi ni sawa na zinaa.
You never commit adultery, but here, there's no one you esteem him better. You are one of despise, so it's equal to adultery.
Ndio utaona unaomba hili na hili na hili, hujisikii uko salama.
That's why you pray for this and this, you don't feel yourself.
Maana Mungu hakai mahali penye dharau, pasipo hesabu mwingine bora.
Because God doesn't stay where there's despise, where you don't esteem other people better.
Uko dhambini hivyo.
You are in sin that way.
Yesu hawezi kukaa karibu na wewe mpaka utakapoumbika amani na watu wote, amani na watu wote, amani na watu wote.
Jesus can't stay close to you. It's until you have created peace with all. Peace with all. Peace with all.
Ndio waweza kujikuta uko mbali na Mungu, na ukiangalia kama ni laana za wazazi nimeungama, ni mambo ya zinaa, sijui hata nilipesa lini.
You can feel you are far from God, and when you look around, I've confessed all the curses, all the adultery I've never committed, but you're one of bitterness, you are one who blames, one of murmuring, one of pride, who doesn't esteem people better.
Lakini mtu wa uchungu, mtu wa kulaumu, mtu wa manunguniko, mtu wa kiburi, usihesabu watu bora. Haleluya.
Hallelujah.
Kuna watu wengine walifuata yeye.
Tafasiri.
One brother followed the translate.
Wanawaambia siku moja nitakuja nitafasiria we.
They say, one day you'll translate for me.
Haleluya.
Hallelujah.
Nitakuja nitafasiria we.
You'll come and translate for me.
Ah.
Okay.
Yuko juu tayari yeye.
He's already up there.
Oh, nitakuja kutafasiria he.
Okay, so I'll translate for you, yes.
Mimi sikuota kutafasiriwa.
I never dreamed one to translate for me.
Sikuota mimi kutafasiriwa hata siku moja.
I never dreamed one will translate for me.
Haya, mtu huyu yuko juu tayari huyu.
Now this person is already up there.
Sasa aliye juu bado kuteremuka sasa.
Now, one up there, he needs to fall down now.
Haleluya.
Hallelujah.
Wewe unaota kutafasiriwa.
You dream to be translated for.
Ha.
Okay.
Uko huko kileleni tayari.
You are already in the top.
Aliye kileleni tumungoje chini ha.
One at the top will wait for you down here.
Haleluya.
Hallelujah.
Mimi sikuota
I never dreamed what to translate for me.
kwa mavumbi yale na makaratasi wote kutafasiriwa, hata havikuwa mbali na mimi.
In the dust and the polythene covered house, you dream, they were not even close with me.
Wewe waota kutafasiriwa.
You dream what to translate for you.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio nikasema oh, wengine wanasema waliacha kazi waje wasaidie mwanzilishi, kumbe wana mawazo yao ya kutafasiriwa.
That's why I said, okay. Some say they forsook their works to come and help the founder, yet they have their own thoughts to be translated for.
Haleluya.
Hallelujah.
Haya, ngoja kutafasiriwa.
Now wait will be translated for.
Amen.
Amen.
Aliye juu mungoje chini.
One on the top, you wait for him down here.
Wewe uko juu tayari, sasa watu wanakungoja hapa chini.
You're already up there. Now people are waiting for you down here.
Lakini ungekuwa chini, maana Mungu anafanya kazi na vilivyodharaulika, walio wanyonge, walio chini.
But could you be down here? Because God works with those that are despised, the weak, those who are down here.
Yeye huinua wanyonge kutoka mavumbini.
He exalts the weak from the dust.
Wewe uko juu tayari, utaviota, utaviona.
You are already up there. You will dream and never see them.
Haleluya kabisa.
Hallelujah. Truly.
Kuviona
To see them,
utaviona.
you will never see them.
Amen. Wako wandugu humu na wadada
Amen. There are brethren here, brothers and sisters.
wanaota kutafasiriwa siku.
They dream one to translate for them.
Amen.
Amen. Okay.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio nawaambia msione mtu ana tabu na shida ukafikiria ni bure.
That's why I tell you, don't see one with problems and think maybe it's in vain.
Mungu hayuko karibu na huyu mtu kwa nini?
God is not close to this person. Why?
Maana mawazo yake hayapendezi Mungu.
Because his thoughts don't please God.
Ana mawazo yasiyopendeza Mungu.
He has the thoughts that don't please God.
Yuko juu, ni mtu wa kiburi, asiyehesabu mwingine bora, asiyepokea mwingine.
He's already up there. He's one of pride, who doesn't esteem one better, who doesn't receive someone else.
Hata Petro aje apewe funguo, kwanza alikuwa takataka.
Peter, to be given the key, first of all, he was trash.
Rudi nyuma, wewe ni shetani.
Go back to the devil.
Haya, wewe tayari uko juu.
Now you're already up there.
Ah, bwana.
Okay, no.
Utaviona lakini hutakula.
You'll see, but you won't eat.
Haleluya.
Hallelujah.
Utaviona lakini hutakula.
You'll see, but you won't eat.
Maana Gehazi alikuwa juu tayari yeye.
Because Gehazi was already up there.
Nabii anatabiri njaa iko kweli katika nchi yetu, lakini msiogope njaa, msiogope njaa, msiogope.
The prophet is prophesying there's famine in our land truly, but don't fear hunger. Don't fear famine, don't fear famine.
Kipimo cha unga safi kesho kitapimwa kwa shekeli, na vipimo viwili vya unga wa shairi vitanunuliwa kwa shekeli, kwa shekeli.
A measure of flour, very clean for tomorrow, shall be measured for a shekel. And two measures of barley will be bought in a shekel.
Hayo mtayaona, msiogope njaa.
Now you will see, don't fear famine.
Kumbe Gehazi yuko juu, anasema kama mambo haya yangekuweko, ya mbingu zingefunguka.
Yet Gehazi is already up there. He says, would the heavens open up? Would the heavens open up?
Kama mbingu zingefunguka, kama mbingu zingefunguka, tungejua hayo unayosema.
Would the heavens open up? Would the heavens open? Would have known whatever he says too.
Yuko juu tayari yeye.
He's already up there.
Haleluya.
Hallelujah.
Hakuamini maneno ya unabii.
He never believed in the words of the prophecy.
Yuko juu.
He's already up there.
Haleluya.
Hallelujah.
Hakuviona.
He never saw them.
Watu walikula, yeye akakanyagba hapo hapo pakatse.
People ate. He was stepped on right there.
Haleluya.
Hallelujah.
Alikanyagba hapo, hakula.
He was stepped in right there. He never ate.
Haya, ngojeni kutafsiriwa.
Okay, wait, people to translate for you.
Haleluya.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Wako, ngojeni.
They're there. Wait.
Anasema juzi Jumatano tulijifunza hapa.
Here's the other Wednesday we learned.
Tulijifunza juzi Jumatano hapa.
We learned a word here on Wednesday.
Wakorintho wa kwanza mlango wa kwanza 26.
1 Corinthians 1:26.
Ukijua una roho isiyo ya kukupa mema.
When you know you have a spirit that doesn't give you good things,
Ndio nikashangaa watu wenye maswali mengi hawa.
that's why I was surprised. People with many questions here.
Neno limeamriwa, kwa nini hili limepangwa hivi?
Something decided, why did you plan this way?
Na kwa nini mimi limepangwa hivi?
And why have you planned this way?
Na kwa nini hili limeamuliwa hivi?
Why have you decided this way?
Watu hawa wanaoota kidole hawa,
These people who point fingers, yet they are already up there.
kumbe wako juu. Wako juu, kumbe ndio wana maswali haya.
They are already on the top with questions.
Mbona hili linafanywa hivi?
Why do you do this this way?
Na mbona hili linafanywa hivi?
And why are you doing this this way?
Na mbona hili linafanywa hivi?
Why are you doing this this way? Okay.
Mimi nimeishi mji huu, siji asubuhi mji huu natafuta kumeamuliwaje.
I've lived in this home. I don't come in the morning this home seeking to know how was it decided.
Najua mtumishi wa Mungu yuko na wazee wa kanisa wako.
I know the servant of God is there and the church elders are there.
Langu ni nyundo iko wapi?
Mine is to seek the hammer and nail somewhere today,
Nigonge wapi msumari leo? Maana nashukuru Mungu ameniponya asma.
because I thank God he has healed me asthma from the time I was using nails and hammer.
Langu ni nyundo na misumari ndio nijualo.
What I knew.
Kumeamuliwaje hilo si langu.
Whatever is decided, it's not mine.
Langu ni kusikiza mafundisho na kuokoka na kuungama dhambi zangu na kutubu.
Mine is to listen to the teachings and be saved, and confessing my sins, and repenting is rectifying my ways, changing, going to heaven.
Kutubu ni kurekebisha njia zangu, kugeuka kwenda mbinguni. Haleluya. Ndio kimeniweka mimi salama mji huu mpaka kesho.
Hallelujah. That's what made me to stay safe here.
Sikuwa mtu wa kutafuta tafuta kutafuta tafuta.
I was not one who is searching and searching.
Mbona mimi hili sijui? Na mbona mimi sijui?
Why don't I know this? Why don't I know this?
Wewe ni mkubwa tayari, uko juu tayari.
You're already great. You're already on the top.
Haya bado kuteremka sasa.
Now you are falling very soon.
Lakini wainuliwao ni wale wakubaliwe kuongozwa.
But those who are exalted are those who accept to be led.
Ndio ukisoma Wakorintho wa kwanza 1:26, tusomee uteremke hapo chini.
When you read 1 Corinthians 1:26 downwards,
Maana ndugu zangu, angalieni mwito wenu, ya kwamba si wengi wenye hekima ya mwilini, si wengi wenye nguvu, si wengi wenye cheo walioitwa, bali Mungu aliyachagua mambo mapumbavu ya dunia awaaibishe wenye hekima. Tena Mungu alivichagua vitu dhaifu vya dunia ili aviaibishe vyenye nguvu. Tena Mungu
Endelea. Endelea tu.
alivichagua vitu vinyonge vya dunia na vilivyodharauliwa, naam, vitu ambavyo haviko, ili avibatilishe vile vilivyoko. Mwenye mwili awaye yote asije akajisifu mbele za Mungu, bali kwa yeye ninyi mmepata kuwa katika Kristo Yesu,
Endelea tu.
aliyefanywa kwetu hekima itokayo kwa Mungu, na haki na utakatifu na ukombozi, kusudi kama ilivyoandikwa, yeye aonaye fahari na aone fahari juu ya Bwana.
Bas.
for ye see your calling, brethren, how that not many wise men after the flesh, not many mighty, not many noble are called, but God hath chosen the foolish things of the world to confound the wise, and God hath chosen the weak things of the world to confound the things which are mighty. And the best things of the world and things which are despised hath God chosen, yea, and things which are not, to bring to naught things that are, that no flesh should glory in his presence. But of him are ye in Christ Jesus, who of God is made unto us wisdom and righteousness and sanctification and redemption, that according as it is written, he that glorieth, let him glory in the Lord.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio tuko humu watu wa tofauti.
That's why we are here. People are different.
Ndio ukiona mtu na tabu si bure.
When you see one problem, it's not in vain.
Si bure.
It's not in vain.
Huyu mtu ana roho hiyo isiyo karibu na Mungu.
This one has a spirit in him that's not close to God.
Haleluya.
Hallelujah.
Ana roho isiyo karibu na Mungu
He has a spirit not close to God.
kabisa.
Truly.
Ndio mjaliwe kuumbika hivi Paulo anavyosema hivi.
That's why be enabled to be created this way, how Paul says.
Mungu alivichagua mambo manyonge mapumbavu ya dunia hii ili aibishe wenye hekima.
God chose very weak and foolish things of this world to confound the wise.
Tena Mungu akavichagua vitu dhaifu ya dunia hii ili aviaibishe vyenye nguvu.
And again, God chose the weak of this world to confound the mighty.
Tena Mungu akavichagua vitu vinyonge vya dunia hii na vilivyodharauliwa, naam vitu ambavyo haviko, ili avibatilishe
And again, God chose the weak of this world and despised, things not there, to bring to naught
vile vilivyoko.
which are there.
Wewe uko tayari,
You're already there.
wewe uko tayari hata waona kutafasiriwa.
You're already there seeing to be translated for.
Na Mungu anasema, Mungu alivichagua vitu vinyonge vya dunia
And God says, God chose the weak of the world
na vilivyodharaulika, vitu ambavyo haviko, ili avibatilishe vile vilivyoko.
and what is despised, things that are not there, that he may confound what is there.
Haleluya.
Hallelujah.
Pole sana.
Sorry.
Huyu. Amen.
Amen.
Haya ndio mkisikia mtu ana shida,
When you hear one has a problem,
ana roho isiyo ya kumuokoa.
he has a spirit that doesn't save him.
Kuonyesha ni mtu yuko hapa hapokei.
Showing this one here not receiving, he's already saved.
Yeye ameokoka tayari, yeye yuko safi tayari, yeye yuko juu tayari, amesafisika, amefika.
He's already clean. He's already up there. He has been cleansed perfectly.
Oh, amefika.
Okay.
Amefika yeye.
He has already attained.
Na Biblia inasema katika
And the Bible says
waraka wa Petro wa kwanza 5:6, nyenyekeni chini ya mkono wa Mungu ulio hodari, ili yeye awakweze kwa wakati wake.
in 1 Peter 5:6, humble yourself under the mighty hand of God, that he may exalt you in due time.
Please don't forget to subscribe, like and share my video. Thanks for watching.